Naye Naibu Rais William Ruto ametoa hakikisho kwa wawaniaji wote kupitia chama cha UDA kuwa uchaguzi wa mchujo utakuwa wa haki na usawa. Alisema haya katika kikao na viongozi kutoka kaunti za Narok, Kajiado na Nakuru.
Ikiwa imesalia chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ujao, baadhi ya wanasiasa wanaomezea mate viti tofauti wanasaka vyama watakavyotumia kama chombo cha kufikia azimio lao. Kwa upande wake, Naibu Rais William Ruto amewahakikishia wanasiasa kuwa mchujo katika chama cha UDA utakuwa wa haki.
The matter of free and fair nominations is not a favor from the party. It is a right to every member of this party.
Akiandamana na katibu mkuu wa chama hicho Veronica Maina, naibu rais alisema historia yake katika vyama tofauti ilikuwa imempa mafunzo kadhaa.
And I know very clearly that the make or break in a party is whether the party is fair or not.
We know the history has not been very good for the political parties, but UDA will turn the page.
Wawili hao ambao wote walihudumu katika chama cha Jubilee ambayo sasa imekumbwa na migawanyiko baada ya shughuli ya mchujo mwaka wa 2017, wakionekana kujaribu kuondoa dhana kuwa UDA itapitia mkondo huo.
We will make sure everybody belongs. Nobody will be more important than the other. We will have something called the level playing field.
Until it is fair, it is not done until it is fair. Nyinyi mnanielewa? That does not mean everybody will win.
Na huku wakiuza UDA kama chama cha kitaifa, waliwarai wanaowania vyeo mbalimbali kuungana na chama hicho, wakisema kila mtu ana nafasi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.